Yes, mambo vipi fans? So leo kwenye hii video nitakuonyesha au nitakuelekeza namna ya kutengeneza logo kwa njia iliyokuwa sahihi na logo simple. Unajua saizi watu wengi hawataki kutengeneza malogo sijui ya jaijai vitu kibao. Unajikuta labda mtu anadili na logo yake, labda ye ni mtu ambaye anadili na masuala ya labda kusaidia watoto, kituo cha kusaidia watoto. Kipindi kile walikuwa wanatengeneza kuwekeka mara sijui nini mara hiki, yani ndani ya logo. Lakini kuna watu wanatengeneza simple tu, mtu ana logo yake, ana crew yake, anakuwa na logo yake, ana TV yake. Kwa mfano kama hii logo unayoiona, huyu jamaa anaitwa Samson. Unaona Samson, lakini alama ambayo inamwakilisha ni hii ambayo kuna N kuna S. Unaona imeunganika pamoja, imekuwa kama alama. Lakini unawezaje kutengeneza kama nilivyotengeneza mimi? Kwa sababu hapa nimefanya kitu kimoja, nimechukua S ya kwanza na nimechukua N ya mwisho, maanake hapa inamaanisha Samson, na ndio maana nimeliweka jina hapa chini linasomeka kama Samson. Unatengenezaje hivyo kama nilivyotengeneza mimi? Ni kitu rahisi sana, ni njia nzuri sana ninakuonyesha hapa leo, ni kitu simple sana. Najua kuna watu wengi sana wanahangaika kutengeneza logo, kwa sababu kama hivi ukishamtengenezea mtu tayari hapo ushakula mpunga mrefu sana. Lakini unakosaje mafunzo ya Director Wezo ili upate maujuzi zaidi na uendelee kujifunza uwe konki, au sio? Kama nilivyowaambia, mimi nakufundisha kile kitu ambacho mimi nakijua. Kitu ambacho sikijui siwezi kukufundisha. Nitakufundisha kile kitu ambacho mimi ninacho na nakijua vizuri kabisa. Very simple. Sasa twende kwenye point kubwa, na twende kwenye lengo kubwa la kukufundisha wewe. Tunaanza mwanzo kabisa. Tutengeneze file yetu new. Na kitu kingine nataka nikuelekeze kwa nini natumia HD TV kwenye 180p, kwa sababu logo nyingi ukitengenezea hapa, kwa sababu unakuja kwenye film and video, mimi natumia hiyo kudesign logo kwa sababu logo nyingi zinakuwa quality. Lakini ukaja ukatengenezea hizi kawaida kawaida hizi kidogo logo zinakuwa yani low. Lakini kama ukitaka iwe sawa, unabidi uje hapa kwenye beat hapa unapandisha, unaweka 62. Unaona? Lakini unaweza kuacha vile vile, hiyo sio sababu sana. Lakini sababu tunabidi tupate kitu quality. Sasa mimi na click hapa mara mbili haraka haraka au mara moja. Sasa ya uwanja wangu ni huu hapa, natumia rula sana. Rula ni muhimu sana, mimi naweka rula ili ikae sawa. Yaani hivi ni vitu ambavyo navitumia sana, siwezi kufanya graphics yoyote designing bila kutumia rula. Nikishamaliza hapo kama kawaida, maana yake na set background yangu, nakuja hapa na click mara moja. So naweza click hapa na change black. Nakuja na chora hapa background yangu. Okay. Kwa hiyo rula inasaidia sana. Nilipogusa tu hapa imeleta kabisa, imeonyesha kabisa katikati ni hapa. Unaachia, inakuwa tayari ishajichora tayari. Unaweza kuchange hata color zako, unakuja hapo na change. Unaona? Labda tuseme tuweke color yetu moja hapo. Color yetu ni hii hapa. Okay. Tuweke hivi. Tuseme tuweke hivi. Sasa kama tumeshaweka hivi basi tunasema huyu jamaa anaitwa, ngoja tuweke saa to change. Huyu anaitwa Samson. Anaitwa Samson. Okay? Huyu ni Samson tunayemtengenezea logo hapa. Jina lake ni hili hapa. Anaitwa Samson hapa. Lakini sasa kwenye hiyo Samson sisi tunachukua S ambayo ni hapa. Okay? Hii hapa. Alafu tunachukua na N ni hapa. Sasa hizi tutatengenezea sasa zitakuwa kama alama ya, yani unajua logo, kinachobeba logo ni ile alama ambayo, yani hii alama inawakilisha nini. Unaweza kwa mfano Unaona kwenye hii logo, labda tuseme nizime hii Samson. Mtu anaweza tu kuweka hii, lakini ukamuuliza hii ni nembo ya nani au ni nembo inamaanisha nini, inalenga nini? Lakini kwa haraka haraka wewe binafsi, kwa mtu ambaye sio mtaalamu sana hawezi kujua hii ni kitu gani, yani hii alama ya nini. Lakini kwa mwingine anaweza akafikiria labda Simon, Yaani anajaribu kudiscuss kwenye kichwa chake, lakini utakapoona na hili jina utajua okay, ENS maana yake Samson. Lakini kuna mwingine anaweza kuweka labda anaweza kuweka J alafu akaweka na S akaunganisha pamoja. Lakini hapa J unajua labda kuna Jack, alafu hiyo N Samson. Kwa hiyo imechukua imeunganika vitu viwili. Kwa hiyo kuna watu wawili hapa kwenye hii kampuni labda wameshare hisa, ndio maana wametumia herufi zao zote ziwe kama nini iwe, yani ni kitu ambacho tuseme hiyo logo sasa iwakilishe kampuni yao. Wamechukua majina yao wamebandika pale. Sasa mimi nisikucheleweshe sana. Kwanza hii background naona kama ni background hivi na tuweke kwa hapa. Tuweke kwa hapa. Okay. Sasa ili jina Samson mimi nalizima hapo na acha hizi hapa. Twende kwenye point kubwa zaidi. Sasa nikucheleweshe. Tunakuza hii Sam, hii S, alafu tunakuja hapa tunakuza EN. Yaani sitaki nikudanganye na kitu chochote, nataka ujionee mwenyewe kwa macho yako ninavyofanya, okay? Wewe cha kufuata tu unabidi ufuate hii mouse yangu ninavyofanya. Sasa hii hapa hiyo N mimi na change, naweka color nyingine tofauti ambayo ni hii ambayo tumeweka kule pia. Okay. Nikimaliza hapa N naikuja kuiunganisha hapa. Unaona? Yes. Alafu hii N naikuza kidogo. Okay. Alafu naifanya hivi, nakuja kuunganisha hapa. Labda hapa. Ayo, okay. Hivi. Sasa hapo naanza kuona utofauti. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Kwanza lazima uziweke zikae sawa, yani sijui nizungumzeje, yani ikae kama picha. Kwa hiyo unaweza kuchukua kitu chochote, labda kama unataka kufuta, lakini utaweza kufuta labda hii kama hii ya kwanza, utaklik mara moja, utasema yes, itakaa hivi. Unaona? Hapo huwezi kuandika sasa. Utakuja hii S, utafanya kama unataka kufuta, utaklik hivi, itakaa hivi, okay? Hii ni njia rahisi ambayo haraka haraka zaidi. Unaona? Sasa ukishaona hivyo, S iko ndani, alafu N iko nje. Sasa tunazima S, tunaacha N, alafu tunachora. Nachukua hii tunaichorea hii hapa tayari, hii hapa tushachora. Alafu tunawasha N. Tunawasha S, au sio? Sasa kama tunawasha S, sasa nilipoweka hii inabidi niende hapa kwenye select hapa, nije hapa, kuja hapa. Alafu hapa naandika labda 3 au tuseme naandika tu 6. 6. Alafu na click okay. Unakuta kabisa hii imekuwa kidogo. Unaona imekuwa kidogo. Sasa ili niweze kuiweka sawa hii, alafu kuna kitu akijekaa sawa hapo kwenye ngoja N, ngoja kwenye S, ngoja hiyo S nipunguze kidogo. Nitakwambia kwa nini nimepunguza. N hii hapa nipunguze kidogo, sorry. Au what? Hiyo jamani, ngoja.
Back ili tuweke twende sawa, maana naona inanichelewesha. Hii ni N, tuipunguze kidogo. Napunguza kwa sababu ninavyokuja kuikata isiwe ina space juu, yani sijekata juu mara chini nimekata, ikai tu sawa hivi. Nimemaliza kupunguza kidogo, imekaa hivi, basi naizima hiyo S, alafu nachora kama kawaida. Nachora hapa kama kawaida. Hapo nachora hivi. Nimechora ni hii hapa, basi nawasha hii S. Ninachokifanya sasa nakuja kwenye S, unaona eh? Lakini hapa nilichochora ni hii N, lakini mimi nakuja kwenye layer ya S alafu na delete. Sorry. Nimekosea hapo, sije kuja kwenye select hapo. Nifike hapa hapa, alafu nimeandika 6, nasema okay. Alafu nakuja kwenye S hapa na delete. Unaona eh? Sasa nilivyo delete moja kwa moja, unaiona ilivyojikata. Na ukija kuangalia huku unaona jinsi ilivyokuwa. Lakini sasa kuna kitu nataka niongeze hapa. Kuna kitu nataka niongeze. Naweza nikarudishe hivi kidogo. Nikaenda tena kwenye select hapo. Kaja hapo, labda nikaweka 3 iongezeke kidogo. Alafu naenda kwenye S hapo, nakata tena. Okay, imekaa hivi. Sasa tukiangalia hii na tukija kuangalia hapa, unaona kuna utofauti kidogo, hata hizi pembe hizi za S ziko tofauti. Sasa ili kukata hizi unafanyaje? Cha kwanza unabidi kwanza urekebi kwanza hii click N na weza kuirekebisha kidogo, labda ukashuka hivi kidogo, unaona eh? Alafu sasa hii S unakuja unachora una click hapa, unakuja unachora hivi, unaona hivi, unachora hivi. Alafu ukishachora una delete, alafu unakuja tena hapa unachora, ukishachora una delete, unapata kitu kama hiki. Umekiona eh? Na ukishamaliza hivyo, hizi una click, unakamata control alafu una click na hii chini, maana yake unaweza kukamata tu hata shift uka click, alafu weka kivuli zote, alafu ka click G, alafu ka click J, uka click E. Unaona nimeweka ile ya nyingine ni kama akiba, labda kuna kitu nataka labda kurekebisha, utaweza kurekebisha. Lazima hii ambayo ipo kwenye group na iacha hii ambayo ni logo yetu ambayo imeshikika hii, yani kila kitu kiko hapa. Sasa hii nilivyomaliza hivi na click hapa mara mbili kwenye hii logo, alafu nakuja hebu kwanza niwaonyeshe hapa nilipo click hapa pembeni na click mara mbili kwa haraka tap. Isije kasema umebonyeza nini. Alafu nakuja kwenye shadow na bonyeza shadow, kuna shadow kidogo zinakuwepo. Ili kurekebisha shadow utakuwa unarekebisha hapa, unasogeza hivi mara wapi mara wapi hapa utakuwa unarekebisha, maana yake utakuwa unafanya unarekebisha unavyotaka shadow yako iweje. Sijui tumeelewana. Labda shadow hivi kidogo unataka iwe hivi, sawa kidogo, una click okay. Ukishamaliza hivyo, hii ndo ni logo. Yani hapa logo unakuwa tayari ushamaliza. Yani hii ndo logo imeisha hapa, hakuna cha kuongeza, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Hii ndo logo yetu. Unaona? Lakini sasa ili mtu aitambue vizuri, unaweza kuweka na jina lako hapa chini ambalo hili hapa. Lakini sasa jina unaona huku nilivyoweka, jina nimeweka hivi chini. Lakini sasa wewe unaweza kuangalia jina lako unataka likae wapi, unataka uwekeje jina lako. Kwa hiyo unabuni wewe mwenyewe, unaweza labda unaweza ukaweka hapa chini. Lakini sasa kuna vitu kadhaa hapa. Ukiweka hapa sawa, itasomeka Samson, lakini Inapenda sana kuweka chini. Labda unaweza ukatoa hapo ukafuta S ukaweka hivi, manake ikawa kwamba E S kubwa, hii alama ni kama sasa ile S yani hapa, manake itasomeka Samson. Kwa haraka haraka mtu unaweza kuwa umemchanganya, lakini hapa tayari mtu anasoma, unaona Samson. Manake wewe hapo umechukua S, umechukua N, umeunganisha iwe kama alama kubwa ambayo inabeba logo yako, alafu baadaye unafuatisha jina. Lakini mimi niliacha, ningependa niache hivi. Sorry. Ningependa niache hivi, nije niweke hapa chini. Nikapunguza kidogo. Nikapunguza kama hivi kidogo. Unaona? Nikaja kuibandika hapa. Unaona? Nikaja kuibandika hapa, ikawa hivi. Nika click okay. Hii hapa nikaja kuweka size ni kweli katikati, ni kweli wameniambia ni katikati. Nikaipunguza kidogo kidogo, afu nikaja kuiweka sawa. Sasa maulembo ulembo ni wewe sasa. Unaweza kuja ukaklik hapa kama kawaida hivi mara mbili tap. Ukaja kwenye shadow ukaongeza, ukaweka shadow na yenyewe ikawa na shadow. Unaweza sasa kuongeza maulembo ulembo, labda nataka iwake wake iwe kama inawaka hivi wewe sasa. Unaweza kuongeza kuja hapo ma decoration kidogo, kuongeza vitu vyako unavyovipenda wewe, inavyotaka iwe. Kama tulivyotengeneza tu ile, unaona, labda iwe hivi, kuongeza hivi ukaweka vitu sawa, ukasema okay. Haya, ukimaliza hapa, ili kuongeza kidogo kaudambu dambu, unaweza kuja kwenye background hapa ukaklik hapa kutengeneza layer nyingine. Hiyo layer sasa, ili logo yako ikae kwenye muonekano mzuri, unaweza kugusa hapa ili upate nyeupe ile, upate nyeupe hii. Ukaklik hapa kwenye kifutio hapo, ukaja hapa ukapunguza hii, ukaweka hata 23, 20, sawa. Alafu ukaja hapo ukaklik mara moja tap kupata light fulani hivi. Hapa tayari unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo light yako ni hii hapa, kama light fulani hivi. Hapa sasa unaweza kuchange pia hata background unayotaka kuweka, unataka weke kiwe kigiza giza, unataka ikaeje, ni wewe sasa. Unataka ikae hivi, ikae kwa mtindo huu, au kagiza fulani hivi, una click unaweka hivi. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kutengeneza logo simple. Unaona, sasa hizi hatutaki kuweka vitu vingi sana. Kwa hiyo unatengeneza hivyo. Naamini mimi mwenyewe hata baadaye nikiwa na mke wangu nitamfundisha aweze kutengeneza hivi. Unaweza pia uka subscribe kwenye channel yangu ya Director Wezo, uka share pia, utakuwa umetisha sana. Nawapenda sana guys. Endelee kusubscribe kama hujasubscribe. Unaweza comment chochote nitakujibu. Asanteni sana kwa leo, naamini utakuwa umejifunza kitu kutoka kwangu Director Wezo. Karibu sana, tuendelee kusubscribe. Kama hujanifollow pia pale kwenye Instagram, fanya kunifollow, nenda pale TikTok, nenda ukanifollow. Andika Director Wezo, kawaida tu, Director space Wezo. Asanteni sana, bye bye.